Mimi naitwa Ken Ochieng, leader of government business hapa hapa Bunge la Wananchi, kwa majina mengine majority leader. Kazi kama ile ya Kimani Ichung'wah kwa bunge kubwa la kitaifa, kazi kama ile ya Aaron Cheruiyot kwa bunge la Senate. I've been asked to comment hii retreat ya ODM iko Mombasa. Kama vile mnajua, ODM imekuwa na retreat Mombasa kuanzia jana, iko na retreat ya siku 3 from Sunday, eh?
Toka Jumapili.
Kuanzia Jumapili na ndani itaisha leo jio. Wameenda kupanga mambo yao vile wataendelea. Ile inajulikana, ukitaka kujua ODM ni gani, angalia attendance list, eh? Wachana na hii porojo mnaendesha kwa magazeti. Pale Mombasa iko MPs zaidi ya 78, iko governors 13, senators wanaenda karibu 19 wa chama cha ODM, eh? Hii waasi ingine ni watu 10, hata wafiki 10. Sifuna, Orengo, Kaleba, hata huwezi fika 10. Sasa ukitaka kujua ODM ni gani, ODM ni gani? Hiyo ni swali mnauliza. Hii rebels waasi ndio wako huko na ni watu wanne.
Lakini wale wako kule Mombasa wamemtishia rais kwamba kama pesa ambayo wamemdai wanadai serikali hawatapewa, hakuna mazungumzo kuanzia leo hadi wakati ambapo atalipa.
Bana, hiyo ni semantics. Iko sheria ya Political Parties Fund. Serikali inatakana ku fund parties kulingana na strength yao. Ile watu kama wewe, watu wa habari kama wewe, na I will accuse you of misinformation. Hii pesa ya ODM inadai ya mwaka gani mpaka mwaka gani? Hii pesa imekuja mpaka 12 ni from beyond 2013 mpaka le ndio imeaccumulate. Na sio ODM peke yake, hata UDA chama ya president hawajalipwa pesa yote.
Lakini wao wametishia, wamesema kama haitalipwa hakuna mazungumzo.
Ah, hapana, hiyo ni wording yako. Mazungumzo inaendelea. ODM, mimi mwenyewe nimeona press statement yao. Hii kutishia ni semantics yako. Eh? Eh? Hii pesa iko wanapokea every 3 months, every 3 months kidogo kidogo. Kwa sababu unajua hii serikali iko na mahitaji mengi, sio kufund political parties peke yake. Ile ya quarterly yao wanapata 200 million, 300 million. Hata UDA inadai zaidi ya 12 billion. Hiyo cha Jubilee iko pesa wanadai huko, wanalipwa kidogo kidogo. Sasa hii mambo ya vitishio hii sijui umetoa wapi.
Waliongea wao wenyewe na iko katika kila pahali katika mitandao ya kijamii ipo na
Ah. Hapana. Shida ni mtandao ya kijamii. Eh?
Lakini walizungumza.
Wamesema wanakumbusha hawa kwa hii 12 billion mturushie ile mnaturushia after every 3 months.
Wadhani broad based government itaendelea kama mambo iko hivi na vitisho vitisho vitisho?
Ah, hakuna vitisho. Broad based government inaendelea. Kama wenye walikuwa huko representatives wa serikali, si walikuwa hapo na wana attend cabinet meeting. Eh? Kila kitu inaendelea kama kawaida. Sasa hii vitisho, Oburu mwenyewe hata leo saa 4 utasikia ako State House. Eh?
Anataka power.
Sikia, ako kwa power, ako kwa meza, ako kwa meza mahali decision, the highest meza kwa Kenya hii ni State House. Anaingia huko bila appointment. Sasa hii vitisho ingine mnasema ijulikane, ODM iwezi wacha nyama kwa meza. Nawaambiaga kila siku kwa ile lugha, iweche nyama kwa meza, kwa sinia imejaa, eh? Ile wanagawa warudi msituni kubahatisha vitu ileweki kama kina Wamunyoro huko msi. Wewe utaweza wacha nyama imeiva kwa meza State House, eh? Mahali keki ya nchi inaga. Ruto akichukua steak, anachukua kichwa, mwingine akichukua matumbo, mwingine ana ODM cannot walk away from power. Political parties are formed to capture power. Eh?
Wewe kama mwana ODM unakubali kwamba kusiwe na zoning kule maeneo ya Luo Nyanza?
Eh? Hii kitu inaitwa zoning. Shida sio zoning. Eh? Na shida sio ya ODM. Hii chama yote ile shida iko ni mambo iko wanachama wanataka direct ticket. Eh? Senior members. Eh? Direct tickets. Sio kwa ODM peke yake watu wanataka direct tickets.
Hata kwa UDA iko watu wanataka direct race. Kwa DCP, chama ya Gachagua, iko watu wanataka direct race. Kwa Ford Kenya iko watu wanataka direct. Watu wengi wataki kuenda mchujo. Eh? It's not unique to ODM. Lakini ile tunasema ndio chama ikuwe strong kwa hizi chama zote, sio ODM peke yake. There must be attempts to do political party primaries. Eh? Eh? Ndio chama ikuwe, lakini ijulikane haitakuwa 100%. Iko watu wawili watatu wataipata hiyo direct, lakini 80% ya nominations ifanyike wakiwa. This situation is not unique to ODM. Eh? Wamuchomba ametoroka DCP, kama unataka example, Gathoni Wamuchomba, kwa sababu hawezi pewa direct ticket.
Masuala yetu yako katika Luo Nyanza, mbunge, iwapo zoning haitafanyika kule Nyanza na kila mtu kule akuwa UDA, ni kumaanisha kwamba ODM itakuwa imeisha kabisa.
Hapana, the secret, Maida, wacha nirudi. The secret to ODM ikuwe strong, wakifanya mchujo, eh? Wakifanya mchujo mzuri, tuseme mimi ni nyumbani kwetu ni Kisumu Central, wacha Nairobi. Eh? Kisumu Central pale. Wakifanya watu kama wako na candidates 10, wafanye free and fair mchujo, mtu wao washinde. It will not matter kama hao candidates wengine awe wa UDA au watampigia kura.
Lakini ODM wanasema chama ndiyo kile kitu ambacho wanaangalia, chama kwanza na mambo mengine baadaye.
Yes, chama itakuwa tu kwa strong na itakuwa na hiyo ma MP wakifanya free and fair primary. Sijui unataka nirudie hii barabara.